Haitoshi, haitoshi. Kwa sababu ya Onana yo, Ya Ayubu yo, Ya Ngoma kwa sababu kutulia uwanjani.
Kwa niseme Kiwale hongera. Hongera tena Kiwale. Hongera tena Kiwale. Ya Ayubu.
Ya Ayubu, ya Onana, ya Ngoma. Kutuliza wachezaji wote uwanjani.
We. Ni namna gani ambavyo umefurahi kuona best performance kwa namna ambavyo unaizungumzia, naamini umeridhishwa na kile ambacho wachezaji wenu wamekionyesha siku ya leo.
Ya, ndio hichi kitu ambacho tulikuwa tunakizungumzia tangu mwanzo. Tunahitaji, unajua si Simba mshahara wetu, mashabiki wote huwa mshahara wao ni ushindi kwenye vilabu vyao. Kwa hiyo sisi mshahara wetu ndio huu sasa tunaanza kupata. Ukiwa uwezi kupata, ukiwa upati mshahara huwezi kwenda kazini. Kwa hiyo sisi sasa hivi lazima tuhudhurie uwanjani. Kwa sababu gani? Tunahudhuria kwa sababu tunakuja kupata mishahara yetu. Mishahara yetu ni furaha kwa Simba.
Hivi ndio mnapenda hii.
Hivi ndo tunapenda sasa. Wewe huoni sasa hivi mimi kitambi kikishaanza kutoka.
Siku moja tu.
Sio siku moja tangu aje Benchika.
Ah, toka Benchika tu.
Kitambi. Tangu aje Benchika mimi kitambi kinaweza kutoka. Kwa sababu gani? Benchika ameenda kutengeneza Simba, Benchika ameenda kuseti wachezaji, Benchika amefanya wachezaji wacheza kwa spirit ya hali ya juu. Ingekuwa ni ile Simba ambayo tulikuwa imeanza kwenye ligi, tusingetoboa hapa. Lakini Benchika kaja kutuheshimisha. Walikuwa wanamuita Bongozozo, sasa huu ni Bongozozo waliochangamka.
We.
Nawaambia kabisa.
Kwa kumbe ilivyofika tukaona matumaini yako na hapa Msimbazi ile inarejea ile.
Tangu hajafika Benchika wanamsema tu, nikawaambiaje? Huyu ndo Benchika aloiseti nanio ni Wydad. Misimu miwili.
Si hiyo US Alger.
2014 na 2016 aliitwa kwenye kikosi kwa muda kwa ajili ya kuitengeneza timu kwa miezi 6.
Ndio.
Alitaka apewe mkataba wa miaka miwili, akasema nawatengenezea timu yenu afu naondoka. Akaitengeneza akaondoka. Mwaka 2018 hivyo hivyo. Katengeneza timu kaondoka. Kwa hiyo ni Benchika ambaye kwa muda mfupi akifika kwenye kikosi anakitengeneza na kinakaa sawa. Huyu ni Benchika sasa. Benchika alokuja kwa ajili ya kumpendezesha Onana. Onana sasa hivi anatesta wachezaji watatu. Ukimzungumzia Onana unamuona Cristiano Ronaldo. Ukimzungumzia CR7 huyu huyu kabisa, Ukimzungumzia Onana unamuona Mbappe.
CR7 huyu. We, Al Nassr.
Yule anaweza kukutoa mpira kule kuleta kati na kuweza kupiga. Ile nguvu alikuwa Onana anaitoa wapi? Kaitoa kwa Benchika sasa hivi. Wewe unaona duke anapiga Onana sasa. Makipa hawaoni. Makipa wanapepesa macho. Onana ni yule ambaye anaweza kurudi nyuma kwenda kumsaidia beki na kuja mbele kuifanya kazi yake kwa wakati. Unajua ni kwa sababu gani? Onana amepata mtu sahihi wa kuweza kumuelewesha. Wewe una testa wachezaji watatu wa Ulaya. Kuna Messi ndani yako, kuna Cristiano Ronaldo ndani yako, kuna Mbappe ndani yako. Onyesha vile vitu ulivyokuwa unaonyesha kipindi huko kwenye timu yako.
Onana mmoja
Onana mmoja sasa na wachezaji watatu wa Ulaya.
wa Ulaya. Ronaldo, Mbappe.
Ronaldo, Mbappe na Messi. Unamwona kabisa vitu vyote anavyo. Unajua Onana anafanya mpira unakuwa mwepesi. Lakini sio mwepesi. Lakini unaona kabisa ukimwona Onana anacheza unasema yes, huu mpira ni mwepesi sana, hata mimi naweza kucheza. Nenda kajaribu. Huwezi kufanya vile vitu anavyofanya Onana. Umeona?
Kwa hiyo huyu Onana bado mnamtaka.
So bado tunamtaka. Sema apewe mkataba miaka mingapi?
Bwana, mimi nilisikia bwana na Simba mnashamkodishia hadi usafiri bwana.
Hamna. Kwanza hatuwezi kumkodishia usafiri, kwao ni karibu. Kama ingekuwa hatuna haja naye, yule hata kwa basi kwao wanafika. Lakini tunamhitaji Onana azidi kubaki. Na akitaka siku anaondoka Onana, tunampandisha ndege ya kwenda Ulaya. Yaani azunguke kwao kuwe mbali ndio aje kufika kwao kwa heshima. Si unanielewa?
Kuelewa?
Sababu ni Onana ambaye anaenda kuiheshimisha Simba kwa kipindi ambacho unaona kabisa Simba imetoka katika hali ngumu. Tunapataje furaha? Onana ataita mashabiki waje uwanjani. Onana atafanya watu waipende timu. Onana atafanya mpaka viongozi mapengo yao yasionekane. Tunaenda kumuona Onana Kibu, Onana Kibu, Ngoma. Umeona? Clatous Chota Chama. Umeona? Tunaenda kumuona nani huyu? Nani? Zimbwe kwenye ubora ule ambao anaweza kutembea na mpira kumpa Onana akafanya kazi yake. Unajua kuna wachezaji Simba walikuwa tu wanakosa mazoezi. Tulikuwa tunasema Simba wachezaji hamna, Simba wachezaji wabovu. Mimi nishaye kuzungumza mwanzoni nikasema Simba hii kwa namna tunavyocheza hatuwezi kufika popote pasina kumuona kocha mzuri.
We Misondo umepigaje hapo?
Onana, wewe Onana.
We Misondo, ndugu yangu, nilikuona. Vipi? Koti sio zito saizi.
Ah, ile koti kwanza huyo jirani alioniazima huyo.
Limekuwa jepesi.
Nilimwambia ndugu yangu kuna mawili.
Mmetoka mbali?
Kirudi ili mshukuru Mungu, lisiporudi usiniulize.
Mmetoka mbali baba na mwa umemfuata?
Nimemfuata mnyama.
Mnyama. Kafikiri Onana alikuwa anasema Onana.
Onana sasa hivi ashakuwa
Mnyama.
Umepata mnyama.
kila kitu.
Yeah.
Vipi umemuona?
Ya, nimemuona na nimeenjoy sana.
Kweli eh?
Nimeenjoy sana. Ndio hivi vitu tulikuwa tunahitaji sasa.
Yaani unajua hata kesho nikiwa kazini, kesho Kariakoo, nitakuwa na vimba tu muda wote. Nitakuwa na vimba tu.
Kimisomisondo.
Namuuliza tu mtu, nani kafunga goli mbili kafu wewe zaidi ya Onana? Ndio mchezaji pekee aliyepiga goli mbili.
We, hakuna.
Kuna.
Nani sasa?
Kweli?
Nani? Hi?
Hamna.
Hamna.
Wote moja moja.
Na mpaka tunafika finali hatokei.
Onana.
Onana.
Afu magoli matatu.
Sawa bwana, mimi namaliza hivyo na ndugu zangu Baba na Mwa pamoja na Kiwale Simba. Sisi tulikuwa tunazungumzia mchezo wao wa leo. Mimi nawapa hongera tena mara tatu. Hongereni.
Asante.
Asante. Bado hujamaliza, umesema mara tatu eh?
Kwaherini bwana.